Mkulima wa kahawa Kilimanjaro anakopesheka hasa kutokana na jinsi ambavyo nasimamia AMCOS na vikundi vya wakulima wanawake na vijana wa kahawa. Lengo la serikali ni kuhakikisha wanawake na vijana wameingia kwenye zao la kahawa. Sasa wamama wamefanya mipango, wamezalisha miche ya kahawa ili waweze kuuza wapate pesa. Lakini sasa wakulima wale wale, wamama wale wale wana mashamba yao ya kahawa na wanataka kuanzisha nani hii value chain ya kahawa, kwa sababu tunasema kahawa uanzie mche hadi kikombe. Kwa hiyo wameshaanzisha mche shambani ipo, sasa wanataka ile kahawa yao waiprocess wenyewe. PASS itatusaidia kututengenezea proposal pamoja na kutusaidia mikopo ili tuweze kununua zile mashine na kupaki kahawa zetu wenyewe. Lakini kufikia hapa tulipo mpaka sasa hivi tumeshapata mfadhili wa direct export ambaye atanunua kahawa ya kina mama kwa bei kubwa, ambapo tumesha andaa vibali. Sasa hivi tuko kwenye process ya vibali, tumebakiza liquoring tu tuanze kukusanya kahawa ya wanawake na vijana, ili PASS iweze kuwasaidia. Kwa mfano vyama vya msingi, zile AMCOS zinasaidika kwa sababu ile property iko pale, na ushirika tuna afisa ushirika wa mkoa sasa hivi ni mzuri sana, ambaye ameweza kusimamia vile vyama vya msingi vikawa na uhakika wa kulipika, wa kukopesheka. Wako vizuri sana sasa hivi ukiushirika. Haya, kwa wale wakulima wadogo wadogo, kuna wale wakulima ambao wana mashamba yao. Mashamba sasa hivi sio kila mtu amewekewa nani, wamewekewa wamefanyaje lease, wana lease za mashamba yao, ni wengi wana lease.
Lease. Kwa hiyo unachoshawishi kwamba badala ya kwenda na mtu mmoja mmoja ambayo pengine swala la dhamana ni shida, unashauri kwamba AMCOS inaweza kuwadhamini.
Ingekuwa hamna hiyo itakuwa shida. Nakwenda AMCOS. AMCOS inaweza kuwadhamini, yeah. Maana AMCOS wanafahamu mkulima mmoja mmoja, wanajua ni nani analima kiasi gani na anauza wapi. Ndio.
Unataka kuongeza kuhusiana na sekta ya kilimo kwa dakika moja?
Ninalo la kuongezea kwamba watu wasiogope kulima kahawa.
Ndio.
Sasa hivi imepanda bei, imepanda bei sana, na wasikwame miche. Miche tunayo, tunazalisha sisi. Tuna vikundi vya wakulima, kikundi cha TAWOCA, Tanzania Women in Coffee Association, tupo tumezalisha miche nyingi sana, na pia tuna wafadhili wetu ambao ni bodi ya kahawa ambao wananunua miche yetu wanapeleka kwa wakulima. Kwa hiyo watu wasiogope kulima kahawa.